Kwa hiyo Bravo tunawaomba, wenzenu walikuja na mabodyguard. Sawa? Sasa sijui jua wenyewe mtakuja na nini. Tuambie mapema mtakavyokuja ili tuwapokee hivyo hivyo. Waliokuja na mabouncer tumewapokea kibouncer. Na nyinyi mtuambie mtakavyokuja ili tuwapokee. Sasa ndio staili yetu, tutakavyokuja tunapokea hivyo hivyo. Sababu wenzenu walileta jeuri hapa. Jua ni Galas kwa sababu washawahi kututoa hapa nyumbani kwa kutupiga goli 3-1 wakaqualify wao kuandika makundi ya klabu bingwa. Lakini msimu uliofuata walivyokuja kilichowakuta wakala 6-0. Kwa hiyo na nyinyi mtuambie mnakujaje, kwa dharau, mnakuja kiheshima au mnakuja kwa uoga? Mtuambie tuwapokee hivyo hivyo. Mkija kiheshima mtapigwa chuma chache. Mkija kwa dharau, jamani, kuna goli 10 zinawahusu Bravo. Naziona goli 10 Bravo zinawahusu.
Mtazamaji wa Mnyasa Media, karibu sana kwenye channel yako ipendwa ya Mnyasa Media. Tunaenda kuangazia mchezo kati ya Simba dhidi ya Bravo. Mchezo wa kwanza kabisa kwenye group stage ama hatua ya makundi kwenye kombe la shirikisho barani Afrika. Mnyama Simba kujitupa katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Mr. Mnandi Junior, timu yako ya Simba mnyama kwenda kuvana na Bravo. Mchezo ambao unaenda kufungua hatua ya makundi ya kombe la shirikisho barani Afrika. Na tumesikia mtaani huku kwamba nyinyi safari mnataka kuchukua ubingwa wa kombe la shirikisho barani Afrika. Je, ni kweli hayo?
Ya huo ni ukweli usiopingika. Tulikosa kosa mwaka 93. Sasa tunaamini kabla kipindi kile ilikuwa bado haijaitwa shirikisho, kujumuishwa baadhi ya makombe na kuwa jina moja na kuitwa shirikisho. Umeona bwana, maana yake ni mkusanyiko wa makombe na sisi ndio tunashiriki. Kwa kipindi hiki tuna lengo letu kwenda kulichukua, kwa sababu tulicheza hapa na Orlando, walitutoa kwenye robo finali, wao walifanikiwa kwenda nusu finali. Lakini naamini binafsi msimu huu ni msimu wa kwetu. Kama tulilikosa mwaka 93, tunaamini 2024 ndio muda wetu sasa umefika wa kwenda kulichukua kombe hili, kwa sababu huyu ambaye bingwa mtetezi wa kombe la shirikisho alikuwa bingwa mtetezi wa kombe la klabu bingwa, tulimuondoa mwaka 2003 pale Cairo tukiwa tumekesha na tumerudi na tumesababishwa kupata uwanja wa Benjamin Mkapa. Naamini tukilichukua hili kuna tukio kubwa sana tutasababisha kwenye taifa hili. Baada ya kusababisha tu uwanja, kumtoa tu Zamalek, tumesababisha kupata uwanja. Naamini tukichukua ubingwa tutasababisha mambo makubwa kwenye taifa letu, sio kusababisha kupata uwanja, lakini tutasababisha vitu vingi katika mpira wa Tanzania. Kwa hiyo ndo dhamira yetu, ndo malengo yetu, ndo hitaji letu. Naamini msimu huu panapo majaliwa, kwa uwezo wa Allah, na sisi tunaomba wachezaji wetu waendelee kuwa salama, wasipate injuries za hapa na pale. Naamini kwa jinsi wanavyopambana ninavyowaona kwenye viwanja vya mazoezi na mechi za ligi kuu, naamini kabisa kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu kombe hili tunaenda kulibeba. Na tena yule yule ambaye bingwa mtetezi wa klabu bingwa tulimuondoa mwaka 2003, tulimtoa kwenye ramani kabisa kipindi chote cha karibuni kwenye soka, karudi tena ndio bingwa mtetezi wa kombe la shirikisho. Tunaamini tunaenda kumuondoa tena, tunamvua.
Unataka kuniambia mtaenda kuifunga Zamalek?
Ya, tulifanya hivyo kwenye klabu bingwa tena, tulimfunga sio hapa, tulimfungia kwenye uwanja wao Cairo Misri, ambaye hakuna timu yoyote kutoka ukanda huu wa Afrika Mashariki ambaye wamefanya tukio kubwa pale Cairo Misri. Tulifanya sisi tu Simba Sports Club. Sasa tunataka tuende pale pale tulikoishia. Ilikuwa klabu bingwa hii shirikisho tunaenda kumuondoa tena. Ndio maana tumeomba dua tusikutane naye kwenye makundi. Kwa bahati nzuri, kwa sababu wote tulikuwa kwenye poti namba 1, hatuwezi kuwa kwenye kundi moja. Lakini pia tusikutane kwenye robo finali, kwa sababu sisi robo finali tayari naona tushavuka tu. Tukutane kwenye finali. Nusu finali tukutane na watu wengine. Wao tunataka tuwavue ubingwa kwenye finali, tuwavishe mikufu kama walivyovishwa ndugu zetu pale Morocco. Pale nasema Morocco, pale wapi kule? Algeria. Pale wao wamerudi na mikufu Tanzania. Na sisi ndo tunataka tuwafanyie hivyo hivyo.
Unasemaje mikufa kati zile ni medani kabisa za mshindi wa pili?
Ile mikufu medali wamevaa wale nini USM Alger. Huwezi kuvaa medali wakati umeshika nafasi ya pili. Waliovaa medali waliochukua ubingwa zile ndio zinaitwa medali. Nyinyi mmevaa mikufu ya medali.
Nini ubaya ubwela mpaka CAF wanatumia msemo huu wa Simba Sports Club wanaupeleka mpaka kwenye peji yao rasmi kwa maana ya kutangaza ubaya ubwela. Maana yake nini hiyo?
Hii ndio maana ya madini ya Tanzanite. Ndio maana ya timu yenye thamani ya nyota 5 barani Afrika. Ndio maana hata viongozi wa CAF wanalijua hilo. Neno slogan tumeanzisha sisi, lakini bara zima sasa limebeba. Kama kwenye peji ya chama chetu cha soka barani Afrika CAF, ambaye ndio wenye mashindano yao, ambaye anakuja kuanzia wiki ijayo Champions League pamoja na shirikisho, wameposti kuelekea mechi za timu za taifa tu, sawa eh? Wameposti kuelekea mechi za timu za taifa kwenye kufuzu AFCON, wameposti neno ubaya ubwela, maanake kuamaanisha kwamba bara zima la Afrika linajua slogan ya ubaya ubwela. Yani imeanzia Simba lakini imebeba bara zima. Hiyo ndio maana ya kuwa na thamani ya timu ya nyota 5. Tunaanzisha sisi lakini kinadumu kwenye bara zima la Afrika, lakini sio bara la Afrika tu, mabara yote duniani, kwa sababu tuna wachezaji ambaye wanatoka mataifa mbalimbali, wote wanajua neno ubaya ubwela. Tuna wazungu ambao wanashangilia timu ya Simba kutoka mabara mbalimbali, wote wanajua neno ubaya ubwela. Kwa nini rais wa CAF asijue neno ubaya ubwela? Ni kitu ambacho hakiwezekani. Gianni Infantino anajua neno ubaya ubwela. Je, Patrick Motsepe tu asijue neno ubaya ubwela?
Ni kitu ambaye hakiwezekani.
Ni kitu ambacho hakiwezekani.
Ni kitu ambaye hakiwezekani. Kwa hiyo kuzungumza kwake na kuposti kwenye peji yao ya Kafu hawajakosea, ni sehemu ya mwendelezo kuwakumbusha Watanzania, kuwakumbusha wapenda soka barani Afrika na duniani kiujumla kwamba Tanzania ni taifa la aina gani, linakuwa kwa spidi gani kwenye soka. Lakini hao wengine wanataka kuliduaza, lakini wenye taifa letu ambaye tumelibeba kwenye mpira, tumerudi sasa, tumesimama kidete msimu huu. Wataposti sana Kafu msimu huu. Wale wakununa, wale wakuleta kebei msimu huu watanuna sana, watakerwa sana kama walivyokerwa kwenye miaka minne ile.
Akina nani hao? Akina nani hao? Akina nani hao?
Wanajulikana wazee wa kujidunga FC watanuna sana msimu huu. Kafu kutuposti sisi kwenye kauli mbiu yao. Wao wana kauli mbiu zao, si Dube Day. Si umesikia kuna Dube Day hapo? Umesikia Kafu wameposti kwenye peji zao? Masuala ya birthday unaleta kwenye mpira wapi na wapi? Happy birthday yani ndio inakuwa kauli mbiu.
Kwa hiyo Kafu anaposti nini?
Posti wanaposti misemo ambayo inaendana na ukweli. Sawa? Do or die, dude ambaye linaendana na ukweli. Kufa au kupona. Yaani ni kauli ambayo au ni slogan ambayo inaenda kuwahamasisha wachezaji kwenda kujituma pale uwanjani na kupata kitu. Nadhani hata mechi yetu ya timu ya taifa tunaenda na msemo huu do or die. Do or die walianzisha kina nani? Si Simba Sports Club. Sasa utashangaa rais wa CAF. Ni vitu ambavyo sisi tunavifanya, hata viongozi wetu wa TFF wanavitumia, vinastahili kwa sababu ni msemo unaleta tija, eti sio Dube Day. Dube Day ile sio kwetu tunaita Dobe Day. Sio Dube, ile ni Dobe Day. Kwa hiyo tarehe 26 kuna Dobe Day. Lakini leo do or die, kufa ama kupona, Taifa Stars lazima iqualify kwenda wapi? Kwenda Morocco. Lakini na pia Simba tutakuja na msemo wetu kwenye mechi yetu ya kimataifa ya tarehe 27. Utaiona pale Benjamin Mkapa, na Kafu pia wataendelea kuiposti. Ukiacha ubaya ubaya. Ubaya ubaya ni msemo wetu endelevu kwenye mashindano yote. Ubaya saizi unaanza kuwafikia mpaka waliokuwa chini ya ardhi, unawafikia ubaya ubaya. Kwa hiyo hili ni jambo la kawaida na ni jambo zito, nasema kwa tumezamilia ubaya na ubaya unaanza kuonekana mapema. Maji na mafuta yameanza kujitenga. Mtu alikaa kileleni alituzidi zaidi ya pointi 5, lakini saizi tumerudi sisi wenyewe tumekaa pale juu tukiwa tumewazidi pointi hiyo moja kutoka pointi 5, lakini tumeenda kukaa juu kwa pointi 1. Hivyo jiulize, hiyo kasi ni hatari sana hiyo. Hiyo kasi ya SGR hiyo ya treni yetu ya umeme ya kutoka hapa mpaka Dodoma hiyo. Ndani ya saa 1.5 uko Dodoma. Hiyo ni hatari. Mwendo wa masaa 4 5, lakini saa 1.5 kwa wapi? Uko Dodoma. Kwa hiyo hii kasi tunakuja nayo ni kasi ya 4G, kasi ya hatari. Hii tunaenda naye mpaka mwisho wa msimu. Hatushuki, hatulegi na wala hatuyumbi.
Kweli bwana.
Hii ni bendera chuma, mlingoti chuma na mashabiki wake wote wa chuma.
Wenzao wanawaambia wameweka tu pale kwa muda wao, watakuja kuchukua ubingwa wao.
Huo bingwa atakao kujua kuchukua wao labda ya huko kujidunga huko. Lakini kwenye mpira pale chini, huo bingwa tutabaki nao sisi kwa sababu wao hawajazoea kuchukua vitu vipya. Ubingwa wao toka miaka hiyo ligi ianze 65, nakupa nini za ndani kabisa. Kama hii ulikuwa huna. Sawa? Ubingwa unaanza kudesigniwa Tanzania, tulianza kuchukua sisi. 65 66 bingwa alikuwa Simba. Miaka hiyo miwili. Mwaka wa tatu bingwa unajua alikuwa nani? Cosmopolitan ndio alikuwa bingwa wa tatu kwenye nchi hii. Yaani baada ya kuchukua sisi mara mbili, alofuatilia kuchukua ubingwa ni Cosmopolitan. Wao wamekuja kuchukua ubingwa, umekuwa tayari ushapita kwa watu wawili, wameshachukua mara tatu, yeye amekuwa mtu wa nne kuchukua. Sawa, ushapita watu wawili, huyu kachukua mara mbili, kachukua mara moja, afu kafuata yeye. Sasa wewe unakuwa mtu wa tatu kuchukua ubingwa kwenye nchi yako, afu wewe ndio unaongoza kwa ubingwa. Lakini angalia walianza kuchukua mwalimu mpya nani? Wao washazoea vitu used. Wataendelea kutumia vitu used, vitu vipya vyote tunachukua sisi Simba Sports.
Tunaenda kuona sasa mchezo kuwa mgumu zaidi labda kwa kati ya Simba dhidi ya Bravo. Bravo hawaji kama wagonjwa, wanakuja kama washindani kwa maana ya kuja kuonesha ubabe wao kutoka kule nchini Angola. Vipi, hamuogopi?
Tahadhari yangu kwa Bravo, kilichowakuta Jwaneng Galaxy, sawa, kilichowakuta Horoya, taifa kubwa kwenye mpira, bora hawa Jwaneng. Jwaneng ni sehemu ndogo sana kwenye mpira. Hawa watu kazi yao muziki tu, makilikili hao. Sawa, lakini Horoya ni taifa kubwa kwenye mpira katika bara letu la Afrika. Lakini unakumbuka katika miaka hii ya karibuni toka tuanze sisi kuingia makundi mwaka 2019 hakuna timu yoyote iliyompiga mtu goli 7 kwenye makundi. Kama ipo mtu aje alaiki akomenti hapo aseme haipo, tutamfuata na tutaendelea kudadavua. Lakini ninachoamini mimi, timu ambayo imeweza kumpiga mtu goli 7 katika makundi toka 2019 mpaka leo hii 2024 ni Simba Sports Club. Hakuna timu nyingine yoyote.
TP Mazembe alimpiga mtu 8.
Kutoka hapa hapa katikati kuanzia 19 kampiga nani kwenye makundi?
Alimpiga 8. Alimpiga 8.
Timu gani? Mazembe yenyewe toka sisi tumeanza kufanya vizuri hapa, Mazembe ana struggle. Ampiga nani kwenye, kampiga kwenye mchujo huko. Lakini timu ambayo inaongoza kwa kumpiga mtu goli nyingi ni Simba Sports Club. Piga mtu goli 7 haikutosha, ikampiga mtu goli 6 miaka miwili mfululizo. Nitajie timu gani barani Afrika imefanya hivyo misimu hii miwili mfululizo? Ni Simba Sports Club. Hii ni timu kubwa bwana. Kwa hiyo Bravo tunawaomba. Wenzenu walikuja na mabodyguard. Sawa? Sasa sijui jua wenyewe mtakuja na nini. Tuambie mapema mtakavyokuja ili tuwapokee hivyo hivyo.
Walokuja na mabaunsa tumewapokea kibaunsa. Na nyinyi mtuambie mtakavyokuja ili tuwapokee. Sisi ndio staili yetu, tutakavyokuja tunapokea hivyo hivyo. Sababu wenzenu walileta jeuri hapa jua ni galasi, kwa sababu washawahi kututoa hapa nyumbani kwa kutupiga goli 3-1, wakaqualify wao kuendelea makundi ya klabu bingwa. Lakini msimu uliofuata walivyokuja kilichowakuta wakala 6-0. Kwa hiyo na nyinyi mtuambie mnakujaje, kwa dharau, mnakuja kiheshima au mnakuja kwa uoga? Mtuambie tuwapokee hivyo hivyo. Mkija kiheshima mtapigwa chuma chache. Mkija kwa dharau, jamani, kuna goli 10 zinawahusu Bravo. Naziona goli 10 Bravo zinawahusu. Mapema sana zinawahusu. Kama Di Agosto tulimuondoa hapo misimu miwili iliyopita. Tuliwapiga chuma 3-1, wakaja nyumbani tukapiga chuma 1, jumla tukaondoa kwa magoli 4-1. Sasa nyinyi na Di Agosto nani bora? Nyinyi si watu wa kawaida, mko nafasi ya 9 sio kwenye ligi yenu huko mnasumbuka saa hizi kutafuta top 4. Sisi hatutafuti top 4 babu. Sisi tupo kwenye ligi kuu, tuko juu kileleni, tunakula upepo wa bahari, tunakula AC mbalimbali. Kwa hiyo manake huu ni wakati wetu wa kuenjoy, ni wakati wetu wa kufurahi maisha. Sasa nyinyi njooni mtatukuta sisi tupo kwenye sherehe, mngekuwa mnacheza na hao wazee wa kujidunga, mngejipatia matokeo. Lakini mnacheza na timu ambayo imekaa pale juu ina focus kupanga mipango yake, kesho nikachukua 500,000 600,000. Mtakuja kudondokea pua mapema sana.